Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu. Ninawaomba sana, ninawaomba sana, twende tudumishe amani na utulivu.
Tangu kuanza kwa kampeni hizi, mgombea huyu amekuwa akihamasisha swala la amani, swala la kufanya uchaguzi katika hali ya amani na usalama ule ulio mkuu. Hapa sasa tunaenda kuzungumza na viongozi wa dini ambao ndio wahusika wakuu wa kuhamasisha amani kwa Watanzania, ambao nao kwa upande wao wanaenda kutoa maoni yao kuhusiana na swala zima la kutunza amani ya nchi.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutusaidia kuendelea kuilinda amani yetu. Mpaka sasa hivi nchi yetu ina amani. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunaungana na Watanzania wote na pia na serikali zote mbili ya Muungano ya Zanzibar kuhamasisha swala la amani, maana nje na amani hatuwezi kufanya chochote. Maandiko matakatifu, Biblia takatifu inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na pamoja, asipokuwa na huo na hiyo amani. Kwa hiyo swala la amani ni la watu wote. Tumeona baadhi ya nchi zimekuwa zinapigana kwa sababu ya kukosa nini? Amani. Juzi nilikuwa kule Rwanda, nikaenda kuona yale mauaji ya kimbari. Kwa kweli inasikitisha sana. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania wenzangu tuendelee kuilinda nini? Amani. Kama vile nashukuru sana kwa viongozi wa serikali, wagombea wa CCM, nimeona wanahamasisha swala la nini? La amani na utulivu. Kwa hiyo ni wasihi ya kwamba kama wanavyohamasisha viongozi wetu, Rais wa Zanzibar na Rais wa Muungano, mama yetu Dr. Samia, amani haina mbadala. Hatuna nchi nyingine. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunalinda amani yetu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Naitwa Sheikh Hamisi Al-Hamisi, natokea kijiji cha Furaha, wilaya ya Chake. Kwa upande wa viongozi wetu wawili, Mama Samia, Daktari Samia pamoja na Daktari Hussein Ali Mwinyi, kwa kweli sisi viongozi wa dini pia tunalishukuru sana, tunawashukuru sana kutokana na mwenendo wao. Ni watu ambao kwa kweli wameifanya Tanzania, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuwa ni kisiwa cha amani. Licha ya kwamba ni tabia yetu kuwa na amani, lakini wameisimamia vile ambavyo inapasa kusimamiwa. Lakini pia kwa upande wa maendeleo, kwa upande wa Tanzania bara, Mama Samia tunayaona mengi anayoyafanya, lakini na kwa upande wa Zanzibar ni hatua kubwa sana ambayo tayari amefikia Daktari Hussein Ali Mwinyi. Sisi kama wanadini, na kiwa huku nyuma tuna wafuasi ambao tayari wanatuunga mkono, tunasapoti maendeleo yao na matendo yao 100% kutokana na kwamba ni viongozi mahiri, na tunaomba waweze kuendelea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kwa upande mwingine, kwenye kuelekea uchaguzi, ni viongozi ambao kila wanapokwenda wanahimiza suala zima la nini? La amani, utulivu na mshikamano, jambo ambalo ndio pekee linaloweza kutupelekea maendeleo haya au chache ya maendeleo haya yakazidi kuongezeka. Pasipokuwa na amani na utulivu, tunajua kwamba hapo hakuna maendeleo. Kwa hivyo sisi tunawashukuru kulingana na hali hiyo, na insha Allah tunawaombea Mwenyezi Mungu awathibitishe na tuko pamoja nao.